Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatenda kimtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Konde Boy. Mashabiki wa Konde Boy bana, wamekuja na jipya, wamekuja na kitu kipya kabisa. Baada ya video ya jana ya kwake ZUCHU Utaniua kuwa imeachiwa rasmi, kuna picha moja au kuna sini moja, kuna kipande kimoja ambacho kinamuonyesha ZUCHU amelala kitandani, lakini pia DIAMOND amelala yupo kifua, yani yuko kifua wazi. Lakini pia watu wakasema kwamba ZUCHU na DIAMOND wameweza kumuiga HARMONIZE. Wameiga sehemu gani? Kuna kwenye wimbo wa HARMONIZE ambao video vixen alikuwa ni Fedha Case. Kuna kipande pia HARMONIZE amelala kama alivyolala, kama inavyoonekana kwenye picha hizo. Kwa hiyo wanasema kwamba wameishia ubunifu. Lakini nikakaa nikafikiria kwamba ndo kwa mara kwanza HARMONIZE kuweza kulala hivyo kwenye picha, kwenye video yake, kulala hivyo na mwanamke. Ni je, ndo atakuwa msanii wa kwanza au ndo video yake ya kwanza kufanya hivyo? Jibu kwangu ni hapana. Au DIAMOND kulala vile na ZUCHU watakuwa kweli wamemwiga HARMONIZE? Jibu itakuwa ni hapana. Lakini team HARMONIZE wao wanakuambia kwamba ZUCHU pamoja na DIAMOND wameweza kumwiga Konde Boy, kwa sababu Konde Boy sasa hivi ndo habari ya mjini. Yani kwenye vitu vingi sana anakuwa anaanzisha, halafu wanakuja kuiga hawa wengine. Wanakuja kuiga wasanii wengine, kwa sababu yeye ndo msanii pekee ambaye ana ubunifu wa hali ya juu kuliko msanii mwingine. Kwa hiyo DIAMOND na ZUCHU wake wameweza kumwiga Konde Boy, wameweza kumwiga Konde Boy. Je, ni kweli? Hebu tusikize kwanza maoni ya watu na mashabiki kutoka kwa DIAMOND Platnumz, wao wanasemaje kuhusiana na hii skendo ambayo wameweza kupewa kwamba wameshaisha ubunifu na ila kazi yao ni kuiga tu, yani hawana kitu ambacho ni kipya zaidi ya kumwiga Konde Boy. Wasema kwamba sema wewe ulishaonaga wapi wapenzi wanalala na nguo? Jamani, DIAMOND hajamwiga HARMONIZE kwa sababu DIAMOND yeye kavua nguo, lakini sasa kina HARMONIZE walikuwa wamevaa nguo zao. Wasema ina maana watu wasilale na kitandani jamani, eti watakuwa wameigana. Mwacheni basi mambo ya kipuuzi. Wasema kina ZUCHU walitoka kuzagamuana, wenyewe wako tofauti, lakini ukiangalia ya HARMONIZE walikuwa watu wamelala wanapiga story, lakini DIAMOND na ZUCHU wenyewe wamezagamuana. Wasema ndo maana umejiita okay, si kwamba hapo japo nyimbo ya HARMONIZE ndo ilianza kutoka, kiufupi HARMONIZE kakopi kwa ZUCHU. Kwamba licha ya kuwa wimbo wa HARMONIZE ndo ulikuwa wa kwanza kutoka, lakini HARMONIZE amemwiga ZUCHU. Wasema kwamba guys, sorry, natafuta mwanaume okay. Wasema kwamba so hata mimi ninavyolalaga na bibi wangu namwiga HARMONIZE. Hebu acheni basi mambo yenu ya ajabu. Hapo ni director atakuwa ni mmoja, amewapa idea ile ile wote kwamba laleni hivi. Wasema kwani HARMONIZE yeye ndo wa kwanza kufanya hivyo jamani, hebu acheni basi mtupishe, tuna mambo mengi ya kufanya. Wasema kwani ni uongo? HARMONIZE ndo habari yake sasa hivi, ndo habari ya mjini, anaigwa na watu wengi, wasanii wakubwa wanamtegemea yeye kupata ubunifu kutoka kwake. Wasema nisilale kitandani na mpenzi wangu kisa kuogopa watasema namwiga mtu fulani. Wewe lala na nguo, ila mimi siwezi kulala na nguo, hakuna shida. Kila mmoja alale kwa namna yake, lakini sio kwamba eti wanamwiga Konde Boy. Konde Boy aigwe kwa kitu gani hasa alichonacho? Sasa hivi ni vitu vya kawaida sana. Hata mimi ninayo picha ya hivyo ya mai wangu toka 2014, wameniiga mimi hao wote. Wasema acheni uzwazwa, hao wa juu wametoka kujunjana, wametoka kuzagamuana. Lakini hapo HARMONIZE na mpenzi wake walikuwa wanacheza PS, walikuwa wanacheza PlayStation, na wala sio kwamba wametoka kuzagamuana kama DIAMOND alivyomzagamua ZUCHU. HARMONIZE anawaangalia tu, hapendi jamaa mchambue bosi wake. Kwa sababu kwa hiyo tusilale na wapenzi wetu eti kwamba tutakuwa tunamwiga HARMONIZE. Hebu acheni basi na nyie kudhalilisha vitu ambavyo vya kijinga mnaongea. Kwa tuzo zinaongea nani kashinda nyingi, basi tulieni, ZUCHU awanyoshe. Wapumbavu wakubwa nyie. ZUCHU ndo habari ya mjini kwa sasa. Wasema kwa tuna assume fedha case ilikuwa ni blanketi hiyo. Jeshi lazima amwige mtu aigwe kwa sababu ndo kila kitu kwa sasa kwenye mziki wa Tanzania. Usema wewe uliona wapi wapenzi wanalala na nguo?
Wapi na wapi jamani, ni vitu viwili tofauti. Wanasema kwamba wapi mnalala kitandani na nguo, wapenzi gani hao? Harmonize alikosea hapo, yani Harmonize akuonyesha uhalisia. Wanasema kwamba watu wasilale kwenye kitanda eti watakuwa wameigana. Mbona issue za ajabu nyie sana. Wanasema kwamba kaiga wapi jamani, ameiga sehemu gani? Acheni ujinga nyie. Wanasema kwamba da aisee kaishiwa Diamond mbinu, wameamua kumwiga Konde Boy. Wanasema kwamba ndio tumeshaanza kashaiga tayari. Mbona Mondi kama wanahanga wa Kenya wa mfungo eti wanahanga wahanga wanahanga. Wanasema kwa hiyo watu tunavyolalaga na wanaume zetu usiku tunaangaliana, kwa hiyo tunakuwa tumemwiga Harmonize. Hebu acheni basi mambo yenu. Wasema ila shuka tofauti jamani, wamekopi Watanzania kwa kukopi. Sasa Diamond anaongoza sana Tanzania nzima kwa kukopi, ila hawatomfikia Konde Boy. Wasema kwani kulala nako ni kuigana jamani, mbona mna vitu vya ajabu nyie. Diamond ndio kaweka nyimbo ya ZUCHU YouTube kwenye akaunti yake. Wasema kwa hiyo hebu angalia shuka aliyojifunika ZUCHU, mbona kama walikuwa serious sio? Okay. Wasema kwamba hapo kuna mmoja ametoka kuzagamua, mwingine anapiga story tu. Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha kwamba mmoja ametoka kwenye mizagamuo, lakini mwingine yeye anapiga story tu na mpenzi wake. Harmonize alikuwa anapiga story na mpenzi wake, lakini ZUCHU na Diamond wametoka kwenye mizagamuo. Kwa hiyo lazima mjitahidi kujua kutofautisha vitu viwili kama hivyo. Mizagamuo lakini pia issue ya kawaida. Mizagamuo na issue ya kawaida. Huyo ni hao ni mashabiki. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ninapojaa akibless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha wewe unapata update zote ambazo kila siku lazima tukusogezee mwanafamilia wa Together Online. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, manake hapo unakuwa ume turn on notification. Manake kila tunapokutumia, tunapoposti, tunapoupload video kwenye page, kwenye account yetu ya YouTube, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa hizi ambazo tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi ni Mr. Update wako wa kila siku. Kaa karibu nasi, kaa karibu nami uendelee kupata taarifa nyingi kila siku. Kila itwayo leo sisi tunakusogezea update zote za mastaa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.